Wanakwambia wataalamu wa mambo wanakwambia kwamba usiache mbachao kwa msala upitao. Nimemaliza namna hiyo.
Kusahau wewe mjanja ambaye unataka kufanya ujenzi wako wa kisasa kwa vifaa bora na vya kisasa.
Yes, nataka kujenga, ndio.
Kuwa kisasa kwa sababu tupo kwenye usasa zaidi. Waone basi pale Kemgongo Hardware wanapatikana wapi vile?
Wanapatikana Dodoma.
Karibu sana.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.
Hali gani mtazamaji wetu wa Kemgongo TV, karibu sana katika kipindi chetu kizuri kabisa cha kutoka magazetini siku ya leo Disemba 2, 2025. Na niko hapa Olivia Moses, bila kusahau niko na Damiano Haule, lakini pia anayetufanya tung'are hapa ni Director Majani. Ujambo?
Niko poa kabisa.
Unaendeleaje?
Safi. Wewe hali gani?
Mimi niko poa.
Yes.
Siku nzuri kabisa ya leo Disemba 2.
2.
Siku zinakimbia sana. Tuna siku 29 tu za kumaliza mwaka.
Zinakimbia. Hatari.
Kunani hapo mkononi kwako kwa siku ya leo?
Na magazeti kede kede hapa na Nipashe, Uhuru pamoja na gazeti la Mwanaspoti.
Hapa kwangu nina Mwananchi, nina Majira, lakini pia nina Habari Leo.
Bwana we.
Kwa kwanza kabisa tuanze na gazeti la Mwananchi.
Sawa.
Inasema tunajua mnachotaka. Iko ndo kichwa kikubwa cha gazeti hili hapa la Mwananchi kwa siku ya leo Disemba 2. Tunajua mnachotaka.
Nachotaka.
Tume ya Jaji Chande yasisitiza uwazi, yataka ipimwe kwa matokeo, yataja ya kuchunguzwa sakata la Oktoba 29, wananchi vyama vya siasa kufikiwa.
Ndio.
Unaipata hapo kwenye kurasa namba 4 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini pia tunaambiwa vigogo wafyekwa umea CCM, sura mpya za chomoza. Kwenye wamefyekwa umea CCM, sura mpya za chomoza.
Vigogo hao. Sawa.
Unaipata hapo kwenye kurasa namba 2 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Macho kwa Rais Samia, wazee Dar es Salaam.
Leo hiyo.
Kurasa namba 3 hapo kwenye gazeti lako la Mwananchi. Hukumu kesi ya rasilimali kuamua hatima ya Chadema, kurasa namba 3 unaipata habari hiyo hapo. Kwa kumalizia kabisa tunaambiwa kwa nini Askofu Gwajima? Swali hilo. Kwa nini Askofu Gwajima?
Gwajima.
Unaipata hapo kwenye kurasa namba 5 kwenye nakala yako ya gazeti la Mwananchi. Karibu sana.
Gazeti la Nipashe. Nipashe nipate habari. Jaji Chande, hakuna atakayekwepa tume. Jaji Chande huyo ameeleza. Habari hii utaipata kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine inasema Chadema yaingiwa hofu kinachojiri kwa Tundu Lissu gerezani. Wameingiwa na hofu hawa. Chadema hao. Habari hii iko katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Nipashe. Lakini habari nyingine inasema Rais Samia kuzungumza na wazee leo. Kikao hicho. Askari magereza akamatwa tuhuma kumuua mkewe. Bwana we, watu kuuana bwana. Askari huyo atuhumiwa, kwa hiyo amekamatwa. Habari hii kwa undani wa habari hii basi upate nakala yako gazeti la Nipashe ukurasa wa 5. Habari nyingine ninamalizia hapa, inasema fedha za maadhimisho ukimwi zabadilishwa matumizi serikalini.
Ndio.
Habari hii utaipata ukurasa wa 5. Wako una gazeti gani huko? Mimi nimemaliza hapa.
Hapa mimi na gazeti la Majira.
Ndio.
Tunaambiwa macho na masikio yote kwa Rais Dr. Samia leo.
Ndio.
Ni atakapohutubia taifa kupitia mazungumzo yake na wazee wa Dar. Ni mwendelezo wa dhamira yake ya kurejesha nchi kwenye umoja wake.
Ndio.
Hiyo habari unaipata hapo kwenye kurasa namba 4 kwenye gazeti lako la Majira. Lakini pia tunaambiwa tume yaanza uchunguzi matukio vurugu Oktoba 29. Rais Mwinyi akaribisha uwekezaji wa kimataifa. Unaipata hapo hiyo habari kwa kina zaidi kwenye kurasa namba 4 kwenye gazeti lako hili hapa la Majira.
Ndio. Sawa.
Lakini pia tunaambiwa wateja iliyokuwa benki ya FBME kulipwa 30% awamu ya 3. Unaipata hapo kwenye kurasa namba 4. Tunaambiwa hapa polisi Mwanza waendesha msako maeneo ya Mapango. Msako gani huo? Unaipata hapo kwenye kurasa namba 3.
Msako gani huo?
Kwa kumalizia kabisa hili gazeti la Majira tunaambiwa simu za mkononi janga linalotafuna maisha ya Watanzania.
We bwana we, simu za mkononi hizo.
Simu za mkononi hizi ni chanzo cha vipato, mapato, ni inaokwamua mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ndio. Nyingine.
Lakini pia tunaambiwa hawa ni watafiti sasa. Tunaambiwa simu hizo hizo za mkononi ni janga linalotafuna maisha ya Watanzania. Linatafuna vipi? Kasome hapo kwenye kurasa namba 12 na namba 13 kwenye gazeti lako la Majira. Karibu hapo kwako.
Gazeti la Uhuru, tume yataja mambo 6 itakayofanyia kazi. Tume yataja mambo 6 itakayofanyia kazi.
Mambo gani hayo?
Mambo gani hayo? Mimi na wewe hatujui, lakini ukipata nakala yako gazeti hili la Uhuru, basi moja kwa moja utajua kinachoendelea.
Sawa sawa.
Rais Samia kuzungumza na wazee Dar es Salaam leo. Habari hii ya kwanza na ya pili yote utapata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Lakini habari nyingine inasema Wasira, vijana msikubali kutumika kuvuruga amani. Tanzania ni nchi ya amani na upendo.
Kabisa.
Ukurasa wa pili na wa 4 habari hii utaipata. Kasi ya mawaziri yaibua wasomi. Kasi ya mawaziri yaibua wasomi.
Wasomi.
Hapa nisema hapa habari hii ni ukurasa wa pili, lakini habari nyingine inasema Shetta kidedea umea jijini Dar es Salaam.
Sheta.
Shetta huyo yeye amepata umea. Kwa undani wa habari hizi basi usikose kupata nakala yako gazeti hili la Uhuru ili uweze kujua yaliyojiri. Lakini habari nyingine hapo kumalizia nasema Rais Dr. Mwinyi anadi fursa Zanzibar. Zanzibar huko kumechangamka huko. Habari hii utaipata ukurasa wa 6. Lakini habari ya mwisho gazeti hili la Uhuru linasema TRA yatoa siku 30 kwa watu walioteketeza. Bwana we, waliotelekeza. Yes. TRA yatoa siku 30 kwa watu waliotekeleza bidhaa zao forodhani.
Okay. Hawajalipia ushuru, kodi.
Ukurasa wa 7 wa gazeti hili utapata kujua undani wa habari hii. Kwako uko na nini?
Kwangu hapa nina habari leo.
Naam.
Tunaambiwa tume msitupime kabla ya kazi.
Ndio.
Tume hiyo inasema msitupime kabla ya kazi.
Ya kazi, ndio.
Jaji Chande ahaidi uwazi, uadilifu na ripoti hadharani. Asema hatafichwa atakayetajwa kuhusika, awaita wadau kushirikiana na tume.
Ndio. Sawa. Sawa.
Hapa tunaambiwa pia serikali yataja ubunifu fedha za ukimwi. Yatumia bilioni 100 mchakato kukabili maambukizi ya VVU. Habari kamili hapo utaipata kwenye kurasa namba 3 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini tunaambiwa pia JK aguswa mtoto wa bodaboda kung'ara UDSM. Mtoto wa bodaboda kung'ara UDSM.
Ng'ara UDSM, ameng'ara vipi huyo?
Habari kamili kabisa utaipata hapo kwenye kurasa namba 2 kwenye gazeti hili hapa la Habari Leo. Askari magereza mbaroni akidaiwa kuua mpenzi.
Bwana we.
Bwana we, vifo vingi vya kuuana.
Mambo gani haya jamani?
Mambo gani haya jamani?
Hamuwezani, achaneni tu.
Tunaelekea mwisho wa mwaka huu vitimbwi.
Eti achaneni Damian, usije ukaua.
Bwana we, bwana mimi naogopa mimi.
Mwache huyo kama hakufai. Unaipata hapo kwenye kurasa namba 4. Habari mbaya sana hii. Kwa kumalizia kabisa, tunaambiwa mahakama yatupa pingamizi la wamiliki gorofa Kariakoo.
Ndio.
Kurasa namba 2 hapo utaipata kwenye gazeti la Habari Leo. Kunani hapo kwenye habari za michezo leo?
Mwana Spoti.
Ndio.
Bwana, watu wamekuja sasa na nguvu. Watu wamekuja na vitisho. Inasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Si ndwele yajayo.
Gazeti la Mwanaspoti inasema Elie Mpanzu kikaangoni. Bwana, unajua zamani tulikuwa tunapikaga, si ndio? Zamani tulikuwa tunapika tunaweka mafiga matatu, jiwe jiwe jiwe, sufuria pale unakaangiza pale.
Ndo hapo ndo kikaangoni.
Elie Mpanzu kikaangoni. Jean Charles Ahoua Sowa watajwa. Kuna nini? Mambo ya kikaangoni haya kuna nini? Anasema pointi ilizopata Simba katika ligi ya CAF msimu wa 22-23 na kufuzu robo fainali licha ya kupoteza mechi mbili za awali kama ilivyo kwa msimu huu. Simba alishawahi kufuzu robo fainali 2022-23 akiwa na pointi 9 tu. Yaani maana yake ameshinda mechi 3.
Ndio.
Na akafuzu robo fainali. Kwa hiyo mwaka huu pia amefungwa mechi mbili za mwanzo, lakini watu wana imani na Simba yao kwamba japokuwa wamefungwa wanaweza wakafuzu robo fainali. Habari nyingine inasema kwanza habari hii utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti.
Ndio, ndio.
Habari nyingine inasema Simba Yanga zarudi mzigoni. Yanga wamerudi Tanzania, Simba nao wamerudi Tanzania.
Ndio.
Sasa wanajipanga michezo ya ligi kuu NBC. Sasa hivi kila timu sasa imesharudi. Habari nyingine inasema Jobu tulieni, mambo bado, mambo bado Oli, tulia, mambo bado. Bwana we, mambo bado.
Sawa sawa, natulia.
Jobu huyo bwana anawaambia wana Yanga, tulieni, mambo bado. Kwa hiyo kwa hicho ambacho tumekiona kwenye klabu ya Yanga, wanatarajia kufanya makubwa zaidi.
Sawa sawa.
Habari nyingine inasema asema kuna surprise inakuja. Nani huyo? Jobu huyo. Amedokeza kidogo hapa. Habari hii utaipata ukurasa wa pili gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini kwa habari ya kimataifa, Mwanaspoti anasema Amorim akili kuiba ujuzi. Amorim akili kuiba ujuzi. Juzi Manchester United alishinda. Kwa hiyo ameiba ujuzi bwana. Habari hii kwa undani utaipata ukurasa wa 18. Bwana, mimi nimemaliza kwenye habari za michezo kwenye gazeti hili la Mwanaspoti.
Asante sana Bwana Damian Haule. Tulikuwa tuna Mwananchi hapa, tulikuwa tuna Habari Leo, bila kusahau tulikuwa tuna gazeti la Majira.
Naam. Ndio.
Kulikuwa kuna nini hapo kwako?
Nilikuwa na Nipashe, Uhuru, Mwanaspoti.
Hatari sana.
Hatari kweli kweli.
Disemba 2 Ya 2025 tunamaliza mwaka tena kwa kishindo.
Ndio. Hatari. Tunamaliza kwa kishindo. Ndio.
Asante sana mtazamaji wetu na msikilizaji wetu pia.
Ndio.
Wa Kemgongo TV. Kuna neno leo?
Neno lipo.
Karibu sana.
Neno lipo. Bwana, wanakwambia wataalamu wa mambo wanakwambia kwamba usiache mbachao kwa msala upitao. Nimemaliza namna hiyo.
Usiache mbachao?
Usiache mbachao kwa msala upitao. Bwana we, hatari.
Unataka kutupa jembe gani leo hapa?
Kwamba bwana ukipata nafasi tumia vizuri. Usingoje eti nafasi nyingine ya pili. Hakuna hiyo nafasi.
Maana hiyo nafasi nyingine pia inaweza kaa ni ya kupita tu, ndio huo msala upitao.
Ndio.
Sasa hii mbachao usiache kwa msala upitao.
Nafasi imekuja sasa hivi, tumia vizuri.
Kwa kwenye hili wahenga waliweza.
Wahenga bwana sasa hivi wanashangaa mambo yanabadilika.
Lakini kwenye hili waliweza.
Waliweza. Ndio.
Lakini siku hizi watu wanaacha mbachao.
Watu sasa hivi wanaacha, wanasubiri ya pili. Watu hawaeleweki. Ila mimi nawaambia usiache mbachao kwa msala upitao.
Haeleweki. Ndio, ndio. Kabisa kabisa.
Nimemaliza.
Shika hilo kutoka kwa Bwana Damian Haule kwa siku ya leo Disemba 2. Usiache mbachao kwa msala upitao. Nilikuwa hapa Olivia Moses, bila kusahau Bwana Damian Haule aliyetupa neno zuri kabisa kwa siku ya leo, bila kusahau tunaye director Majani nyuma ya kamera pale.
Sisi tumemaliza namna hiyo hapo kwenye uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo kwenye kipindi cha kutoka magazetini, lakini pia bila kusahau wewe mjanja ambaye unataka kufanya ujenzi wako wa kisasa kwa vifaa bora na vya kisasa.
Magazetini. Yes. Nataka kujenga. Ndio.
Kuwa kisasa kwa sababu tupo kwenye usasa zaidi. Waone basi pale Kemgongo Hardware wanapatikana wapi vile?
Wanapatikana Dodoma.
Karibu sana.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.